Na lengo kubwa ilikuwa ni kuwawezesha wanafunzi wetu ili waweze kutumia vifaa walivyonavyo, kwa mfano smartphone, katika kukusanya taarifa, kuziedit na kuweza kuziweka kwenye mitandao. Kwa hiyo ni jambo ni kubwa sana, ni zuri sana, kwa sababu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam sasa hivi tunahimiza masuala ya skills, watu wakitoka shuleni waweze kuwa na ujuzi. Kwa hiyo hawa wenzetu wamekuja kutupa ujuzi zaidi kwa wanafunzi wetu. Zaidi ya wanafunzi 50 wameshiriki wa mwaka wa tatu, na hao ndio tunatarajia waende huko kwenye tasnia mbalimbali. Kwa hiyo wamepata ujuzi wa kuweza kuwasaidia wao waende wakafanye kazi yao kwa uzuri. Tunaufurahia sana huu ushirikiano na tunatarajia tutaendelea kuwa na ushirikiano na shirika la TIKA la kutoka Uturuki. Na kama tunavyojua, mama mwezi uliopita alikuwa huko Uturuki, alipokelewa vizuri, na sisi tunaendeleza huo mshikamano kwa kuwa pamoja na TIKA, lakini kuwa pamoja na kituo cha TV cha huko Uturuki ambacho kinaitwa TRT, ni kikubwa sana. Kwa hiyo huu naweza nikasema ni mwanzo tu wa ushirikiano ambao ni mzuri sana.
The whole opportunities it's beyond the students. We just try to show them people can create their own opportunities. We believe if you have believe yourself and work hard, and if you know the good knowledge, you can make it through yourself, your history, which is the project mottos, everyone has a story. So about the TIKA, we are continue our partnerships with the journalism and mass communication students and schools. Of course, we support the other media projects and the other training and education project. But for now, we're just trying to say you can make it through your life, your imagine your dream. We just try to show them, that's all.
This workshop, coordination with TIKA and Dar es Salaam University was great. Actually, we weren't expecting that much interest. To be honest, the videos we have watched as a journalist for juniors were great. To be honest, I have big hopes for Tanzania. These guys are very intelligent and they have talents. With even very small studio and very little equipment, they have done great videos. I'm really grateful and I'm very happy to be here. Thanks a lot for TIKA and thanks a lot for Dar es Salaam University. As a TRT, as a Journalism for Juniors team leads, I have hope for future for this world.
Mafunzo mazuri sana na yametupatia uwezo wa kujua namna ambavyo tunaweza tukatumia vifaa vyetu tulivyonavyo, simu, kuweza kuonyesha mambo mbalimbali, kucover story zinazoendelea katika jamii yetu. Na zaidi ya hapo pia wameweza kutupatia pongezi, kutupatia vyeti ambavyo tutaweza kuvitumia katika maeneo mbalimbali.
Kiukweli ni training ambayo mimi kama mimi imenisaidia sana kwa sababu inaniandaa baada ya kumaliza hapa ni kivipi naweza nikatumia fursa ambazo zipo kwenye jamii kuweza kujiajiri mimi mwenyewe kutumia social media kwa ajili ya kuweza kujiajiri na kuweza kupata fursa mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ni training ambayo ilikuwa nzuri sana, tumejifunza vitu vingi, experience mbalimbali, lakini pia tumejifunza namna ya kuweza kufanya teamwork kwa sababu mimi ni miongoni mwa grupu ambao tumepata ushindi, grupu namba 1. Kwa hiyo tunashukuru sana, tumefanya kazi vizuri, tumepewa zawadi. Kwa hiyo nimejifunza sana teamwork, hasa nikienda mtaani nijitahidi kuhakikisha kwamba nashirikiana na wenzangu vizuri as team ili kuhakikisha kwamba tunaweza kupeleka mbele masuala ya journalism, hasa hasa kutumia simu zetu za mikononi na vifaa ambavyo tupo navyo.